Tuwasome mstari Yohana
Tusome.
Yohana 10 mstari ni ule wa 9. Yohana 10 mstari ni ule wa 9.
Nitasoma.
Yes.
Mimi ndimi mlango.
Ndio.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Yes. Ndio.
Ataingia na kutoka.
Yes.
Naye atapata malisho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mstari mimi nikisoma huwa unanitoa mahali unanipeleka mahali kwingine.
Amina.
Huo mstari kwangu huwa mimi napata ni mstari mwingine mzuri na unanitia moyo sana.
Amina.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa hayo. Hapo ndipo mwisho wa ushuhuda wangu siku ya leo.
Amen.
Karibu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hewani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Said, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Yes.
Nampenda Yesu sana.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Ananilinda, ananipigania na mengi nisiyoyaweza.
Yes.
Kama kimwili siyawezi, lakini yeye anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu nitamalizia na wimbo.
Yes.
Amen.
Sitauonea haya
Wokovu wa Bwana tauonea haya. Wokovu wa Bwana.
Sitauonea haya.
Wokovu wa Bwana tauonea haya. Wokovu wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Mungu akubariki.
Karibu, karibu.
Powerful, powerful, very powerful. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusalimiane hewani kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi mmoja wao kumshukuru huyu Mungu. Maanake kulala na kuamka si kazi rahisi, lakini Mungu ndiye anayejukumika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake kulala na kuamka ingekuwa ni binadamu, yeye ndiye anasimamia. Haki ndugu mpendwa, hangeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini madam tuko naye yule anayeitwa Mungu, hakuna jambo linalomshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Mulungu ni Mungu, maana hakuna jambo limshindalo.
Hallelujah.
Maana naamini katise Mulungu hateye, pengine hata singefika mahali hapa, lakini Mungu anaweza.
Amen.
Na Mungu ni mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Mulungu ni mubomu. Maana ingekuwa si huyo Mungu, haki mambo mengi hayangetendeka, lakini mambo yanatendeka kwa sababu tunajua yuko yule ambaye anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana. Hata nilikuwa pengine naona kama hii Jumapili ya leo sitafika mahali hapa, lakini Mungu ametenda, nimefika.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Pale kwenye tuko grupu kama tatu, lakini tulisema wacha hizi grupu tatu tuzigawe. Grupu moja ikiingia kazini, mbili ziko nje. Na haki tulipomuita yule bosi, tulipomweleza akasema hiyo haina shida. Sasa hii grupu moja ndio iko huko, grupu mbili ziko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu tu ametenda.
Amen.
Imetendeka.
Amen.
Richa tu ni mujire sifa iye Mulungu. Maana iye ndiye hendazi ndiye aweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo sina nyimbo, wacha tu tuseme, hata nikikomea hapo si shida, lakini kwa hayo yote wacha tu nimwelezee jina langu, maanake kuna wengine hata kwa majina hayaji. Mimi kwa majina ninaitwa Hannington Tawali Ngoro.
Amen.
Wacha tu tuseme kwa hayo machache.
Amen.
Mungu ayabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Kristo.
Amen.
Nimeokoka na mshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Amekuwa nami miaka mingi sana. Nilimjua Mungu Katika kanisa kwanza, mimi tulilelewa katika ACK. Nilibatizwa katika Ukristo nikiwa mtoto mchanga kule waitwaje, Rabai.
Amen.
Jimba. Kwa hivyo wakati wote tulikuwa tunajua kwamba Mungu yuko, lakini nilikuwa bado sijamchukua, sijamweka katika maisha yangu. Nilipo kwanza nikaokoka mara ya kwanza nikiwa kijana, lakini hiyo ilikuwa ni kuokoka kwa sababu katika shule tulikuwa tuna Christian Union na tulikuwa ilikuwa ni kama mtindo nikiokoka, kwa sababu tulikuwa kule kwa wokovu ndio kulikuwa na wasichana wazuri, kwa hivyo huko tulikuwa tunaenda.
Amen.
Lakini tukitoka hapo bado tunafanya mambo yetu. Lakini Mwenyezi Mungu amenisamehe na akanitoa hapo.
Amina.
Amen.
Baadaye nilipooa baada ya miaka 5 katika ndoa, yale nilikuwa napitia nikaona siwezi peke yangu bila Mungu. Na Mungu ndio akaniokoa tena. Wakati huo aliponiokoa nikapeana maisha yangu kwake, hata sasa bado namsifu huyu Mungu kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Ningependa kushare kifungu kimoja, Methali 18:10 inasema, jina la Bwana Yesu ni ngome
imara, wamkimbiliao kimbilia wakapata faida.
wenye haki humkimbilia na
Chukua kitabu, Biblia langu liko pale, soma.
Sijui, ngoja niangalie si. Mwenye haki humkimbilia na wakawa salama. Mwenye haki ni yule ambaye atampenda Mungu, yule amemkubali Yesu. Kama Ibrahimu ambaye alikuwa na imani, tuambiwa katika Hebrews kwamba yeye aliambiwa ana haki kwa sababu ya imani yake. Na sisi pia kama wababa lazima tuwe na imani kwanza, tumshike Mungu.
Amina.
Kabla ya huyo Mungu kumleta kwa watoto wetu. Na Mwenyezi Mungu awe nasi, azidi kutupatia. Nishukuru kwa sababu tumeanza hii ibada ya baba.
Amen.
Ili tuweze tunaambiwa kwamba as iron sharpen iron. Na sisi wenyewe ndio tunaweza kunoana, tusimame imara. Kwa sababu hili kanisa bila sisi wa baba, ikiwa tunategemea wamama tu ndio wao ndio wanatuongoza kwa maombi, kwa nini? Hiyo si vizuri, ama sivyo?
Ndio hivyo.
Kwa sababu sisi tumepewa hili jukumu kama wababa kwamba sisi ndio tutakuwa kichwa kanisani na nyumbani.
Amen.
Tusiwache jukumu letu. Na Mwenyezi Mungu awe nasi na zidi kutubariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu asubuhi ya leo akiwa amenipatia uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ibada hii ya wazee yaani imeanza kunibamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuwa na wazee kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nikiwa nimeketi mahali huwa nafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaombea Mungu awatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hii safari ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ushuhuda wangu nitamaliza na kifungu Mathayo Mtakatifu 6:1 inasema, angalieni msifanye wema machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Bwana yetu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mwanzo Mungu alipenda ulimwengu.
Amen.
Ndio akamtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo aje ili aje aokoe ulimwengu huu, aje atuokoe sisi, kwa maana tulikuwa tumeshakwisha kuangamia, lakini mwana wa pekee ndo akashukishwa hapa ili aje atuokoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia hii ni dunia ya shida na mashaka, imejaa dhiki nyingi, lakini kwa wale ambao hawajamjua Mungu wataona ni dhiki, lakini kwa wewe ambaye umemjua Yesu Kristo aliyekuja kukuokoa wewe, hutaona dhiki hapa duniani. Kuna.